Mũrĩ aro andũ a Mavuria, mũrĩ aro rĩngĩ, tukethania ũguo tuge Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency the Governor, all the leaders who are here, Senator wetu, Women Rep wetu, County Speaker, County Commissioner, the Security Commissioner in charge of the police and administration in Embu County. Kwa wale ambao hawajui majina yangu, majina yangu naitwa Geoffrey Kiringa Roko. Nikiwa hapa ni mimi ni jirani, nyumbani ni hapa tu Githivuri, Githimuthivaishe bau. Juu hakuna masaa, nataka kusema kwa haraka. We have a major problem. A problem which is facing each and every household in Mbeere community. Not only in Mbeere community, but also in Manyatta and Runyenjes constituencies. As far as our economic base of this county is concerned, Muguka economy is an economy which generates 22 billion every year for Embu County. And therefore, we cannot sleep. We cannot stay comfortable when some governors are issuing executive orders which are illegal, which are unconstitutional, as far as Muguka is concerned. There is not even a single governor in the Republic of Kenya who has a legal and constitutional mandate to issue an executive order banning any crop in the Republic of Kenya. Tunataka governor wa Mombasa, governor wa Kilifi, governor wa Lamu, governor wa Taita Taveta, musome katiba ya Kenya sawasawa. Alafu pia musome sheria ya Crop Act ili mjue ya kwamba mmea yetu Muguka is a scheduled crop as far as Crop Act Regulation 2023 is concerned. Tunawaambia kwamba this is a trade war. It's a trade war between the financiers who finance you, the coastal leaders, through the money from the drugs. The drug barons, wale walitoa pesa, mukapatiwa hiyo pesa muende mfanye kampeni nayo. Kwa sasa ile dawa ya cocaine, ile dawa ya heroin, ile dawa ya brown sugar, ile ingine ambayo ni illegal substances, all the hand drugs which are sold to the young people of Mombasa, kwa sasa hazina bei juu ya mmea yetu inaitwa Muguka. Wewe gavana wa Mombasa, tunakwambia kwamba tell the drug barons of Mombasa their bet ilichomeka. Waliwekelea pesa kwenu so that you can be able to defend their trade. Nimeona mbunge mbaya, the deputy leader of majority in National Assembly. Today, you have said you are bringing the amendment of Crop Act in National Assembly. Tutakutana na wewe pale National Assembly, wewe Mbaya kuja. And the first thing Mbaya tutafanya, we are going to ensure we also impeach you. We will ensure you will not be the deputy leader. You will not be the deputy leader of majority in the National Assembly. Kama kazi yako ni kutaka kupiga watu ya Embu, watu ya Tharaka, watu ya Meru, watu ya Mount Kenya. Lakini tunakungojea ulete hiyo amendment. Tuonane na wewe pale bunge, because we know also you are very lazy. You have no capacity. You have no capacity whatsoever. Mbaya. You have no capacity to forward any meaningful amendment of any act. Wewe kazi yako ni kusaidiwa na Kimani Ichung'wah. Na sasa huko katika mstari ya mbele kusema ati unaleta amendment ya Crop Act ili hawa wakulima wa Muguka waangamie. Hakuna kitu kama hiyo. Rais mwenyewe Alisema ametenga 500 million to ensure we are going to have value addition. Value addition ya muguka, tutengeneze juice ya muguka, tutengeneze yogurt ya muguka, tutengeneze tea bag ya muguka. Rais wa Kenya, na wewe ukiwa kiongozi ambayo ni wa wengi pale bungeni, you want to contradict the President of the Republic of Kenya ambaye amekuambia ukalie huyo kiti, tutakutoa kwa hiyo kiti. Kwa hivyo yale ambayo tunasema ni kwamba msitishwe na mtu yoyote, msitishwe na mtu yoyote, watu wangu wa Mbeere. We are there to fight for you. We'll fight for you now. We'll fight for you tomorrow. We'll fight for you in the future. Hii Kenya ni yetu sisi zote, na tuko na rais ambaye anakaa chini na sisi na ambaye anatusikiza. Kwa hivyo msije mkatishwa na gavana yoyote wa huko Coastal Region. Sisi tungetaka kuona for the last 10 years one governor from the Coast Region who has fought for eradication of hard drugs in the Coastal Region. Moja. Not even a single governor ambaye amefanya ile kampeni ya kupigana na madawa ya kulevya ile ambayo tunaita heroin, cocaine, brown sugar na yale yengine, hakuna hata moja. Kwa nini huku kwetu Mbeere, huku kwetu Embu County hatuoni madhara ambayo wale magavana wanasema? Ile madhara ambayo wanasema hapa kwetu ambao tunakula miraa na tunalima kila siku, kwa nini hatuoni hiyo madhara? Madhara hayo inapatikana pale Mombasa kwa sababu munatumia madawa ya kulevya. Munatumia madawa ya kulevya. So fight for the root cause of what is ailing the young people of Mombasa. But you cannot fight it because that is where you are making money from. That is where you are getting your campaign money from. And now kisingizio yako ati ni muguka. Tutamenyana nyinyi sawa sawa. Ya mwisho, Your Excellency Governor, siasa ya mlima ya Kenya, hatutaki marumbano jameni. Tunataka viongozi wote wakae wakiwa kitu moja, kuanzia naibu wa rais Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah kiongozi wa wengi, na sisi zote, Ndindi Nyoro, wote wale viongozi ambao ni wa Mlima Kenya kule Laikipia, tunataka kuona Mwangi Kiunjuri wakiongea lugha moja na viongozi wote wa Mlima Kenya, ili tukue kwa serikali vizuri, ili tusikike tukiwa Mlima Kenya. Na tunaomba rais, tafadhali rais wa Jamhuri ya Kenya, don't entertain anybody who is going to bring division, who is going to bring a discord between yourself and the deputy president and other leaders from Mount Kenya. We want to be one people who cannot be divided. Ili tukae tukiwa sawasawa, hii miaka 5 tumalize tukiwa sawasawa, twende election 2027, rais tukuweke kwa kiti tena, utuongoze miaka 10. Alafu 2032 tutajua vile kutaenda. Hata alikuwa anaweza simama kiti ya rais. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.
Asanti sana Mheshimiwa Ruku. Asanti sana. Mheshimiwa Ruku aria ta athuri eko. Muvurire ikarubi kenge. Na hiyo ndio vita ambayo tutapigana sisi. Kana tiguo? Na tunataka kuambia wale wako na fikra zingine. Muguka is our cash crop and nobody can tunya us. Wanamuka njora mbisa mbicurie muguka kanyua. Muguka is our cash crop and nobody can tunya us. Koguo andu matige kuthaka natue.
Mwivaririe mbara yo mbunge na tuone tukumeterera nja kana atia. Asanti sana. Sasa ningetaka kuita our women rep Double N au kiatukethie. Tutamalizia na mheshimiwa wa hapa ambaye atafanya vote of thanks.
Thank you, Your Excellency, the Governor Embu County. Tachukua nafasi hii kwa niaba ya all the protocols na niseme Bwana asifiwe. Muriega kethia cio mwire mbeca nĩ ithiraga kethia mundu. Mwire atige matharau ma ngethi. Asanti sana. Naitwa Double N na nitachukua nafasi kidogo, Your Excellency, kwa sababu leo tumeongea mambo ya agriculture na food security. Ile kitu ambayo tunahitaji katika sehemu hii tuweze kuwa na food security ni maji tu ya kunywa na kulima. Na tukipata hayo kama watu wa Mbeere South tutakuwa tumesaidika. Number 2, tukisherekea miaka 61 ya uhuru wetu, watu wa Mbeere South hawana kitu cha kusherekea kwa sababu hakuna hata barabara moja ya lami katika Mbeere South. Kwa hivyo ningeomba tu ile mipango iko mbele yetu, Your Excellency, najua hiyo tumepitisha na imepitishwa pia na ofisi yako na national government, tuhakikishe ya kwamba the first priority ya barabara ya lami ni pande hii ya Mbeere South wapate kitu cha kujivunia. Ya pili, Your Excellency, tunajua kuna biashara ya mchanga katika sehemu hii, na tunajua kazi hiyo ya mchanga inatusaidia kupata pesa katika kaunti yetu, lakini pia tuna janga katika sehemu hiyo kwa sababu ya wale wasichana wa shule na vijana wa shule wale wanaingilia hiyo biashara na wanatoka shule. Kwa hivyo ningeomba kuwe na regulations zile ambazo zitazingatia ya kwamba watoto wa shule wasiingilie katika biashara ya kuvuna mchanga katika sehemu hii yetu ya Embu Mbeere North na South. Ya mwisho nikimalizia, Your Excellency, tumeongea mambo ya Muguka na unajua last week on Monday ulituita sisi wote na tukaenda Ikulu na tukaongea mambo ya Muguka. Nitasema ya kwamba hakuna tofauti ya miraa na Muguka. Na Your Excellency, mkikutana na wale viongozi wa kutoka Meru, uwaambie tunawapatia onyo kwa sababu tunajua ni nini wamefanya. Kuna vile wameshirikiana na kule Mombasa na gavana wa Mombasa na hao wengine wakaangaliana kidogo kidogo waweze kuuza miraa, na sisi watu wa Embu County hatuna pahali pa kupeleka Muguka. Mkikaa katika kikao, Your Excellency, na wao waambie tunajua they are not supporting us. Kwa sababu kama wangekuwa wanatusupport hatungefungiwa Muguka na wao nauza miraa. Niko katika National Assembly na niko member wa National Assembly Committee ya Agriculture. Na nitasema hivi, Your Excellency, katika sehemu yetu ya kiagriculture tunajua miraa na Muguka is a scheduled crop. Kama serikali ingelijua ya kwamba Muguka ni dawa ya kulevya, hawangepitisha kupitia gazette notice. Ingefika wa kiwango ambacho wamesema ni dawa ya kulevya, wangedegazette hiyo sehemu. Kwa hivyo ningesema tu, mkienda kukaa kikao, uangalie kwa macho makavu na uambie gavana wa Mombasa, Muguka tunauza apende asipende. Tutauza apende asipende. Na mwanzo apigane na dawa za kulevya za cocaine na zile zingine katika sehemu yake. Na tunajua madhara ya kule Mombasa si Muguka, ni vile wanachanganya na dawa zingine za kulevya, alafu wakikula Muguka inakuwa concussion. Kwa hivyo kwanza wafanye msako wa dawa za kulevya Mombasa, cocaine na zingine, wasiingilia Muguka ambayo tunajua si dawa ya kulevya.
Thank you.
Ya mwisho nikimalizia, Your Excellency, tunajua mambo ya masomo ni kiungo muhimu katika sehemu yetu ya county. Na tunajua kuna watoto ambao wanaendelea kutoka shule kwa sababu ya shida tofauti tofauti. Ningeomba wazazi tuweze kuwashikilia na pia viongozi kama sisi, na katika wakati huu Every Monday and Tuesday in every constituency tuna mkutano na tuna masomo na youth wale ambao ni wa kutoka 18 years and above in every constituency waweze kusoma masomo tofauti tofauti kupitia partnership ya National Bank na ofisi ya Mama County. Nikimalizia, andu wetu a guku mwena wa Mbeere South, tutigetikire muguka wetu wirwe ni ndawa ya kulevya, na nikuo tuonaga bici tukathomithia, tukaria wega, tugekara wega. Na wakati huu kuria mwena wa Mombasa mararithia katoni ĩmwe cess ya 6,000, na mararithia muguka, matirarithia miraa. Kiu githe ti kimenyano. Angikorwo mararithia 6,000 kwa muguka, wana miraa ĩ muthemba ũrĩrĩkũ ũcio, tondu gutirĩ wa nda na wa ndũĩ na wa mũgongo. Lakini ya mwisho, ya mwisho nĩ kuga tue twĩta ekari a Embu County, twĩta atongoria, tũtiragũagũa maũndũ ma mũgũka. Mũthenya wa Tuesday nĩrĩo tũgacoka kuma recess, na Owen Bayo ũguo arauga ndaramenya ũrĩa arauga gwake ndawa ti mũthiru. Awezi akakuja kutulecture sisi watu wa Embu, anatuambia muguka ni dawa ya kulevya. He is only the deputy majority leader. He has no voice to lecture us as Embu people. Kwa hivyo tunampatia onyo na tumejibishana naye katika mtandao. Nimemwambia kile ambacho anakiongelea hakijui, akielewi, tupatane Jumanne. Ngai nĩ amũrathime na amwĩke wega, na tuge mũgũka nĩ tũkwendia mende na matigeke atĩa, matikende aba tũtiragwagwa.
Asante.
Your Excellency, mũthenya wa rũciũ nĩ Sunday, Inooro TV tugakorwo twĩ kũrĩa Mountain Breeze tukiarĩrĩria ndeto cia mũgũka thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ, na ngakorwo nĩ vau gatagatĩ ngĩ defend mĩra yetu na mũgũka wetu. Ngai nĩ amũrathime. Thank you very much.
Asanti sana Mama County, mpigieni makofi tena. Sasa na ningetaka kabla tuende kwa vote of thanks na area MP, niite senator wetu, Senator Alexander Mundigi. Karibu Senator.
Asante, Madam Governor, our sister, security team, elected leaders, watu wa Mbeere South, Mbeere North, Manyatta na Runyenjes. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Niĩ mbĩtagwo Alexander Munyi Mundigi, murata wenyu. Mimi gavana sina mambo mengi. Ili nataka kuambia hao watu, mimi ni vice chairperson wa Agriculture, Livestock and Blue Economy ile Senate. Ile nataka nimhakikishie mambo ya muraa stroke muguka. Agriculture iko devolved 100%. Wakati niliingia ile Senate, mimi nimeleta Senator Manyatta na Runyenjes juu ya kahawa, majani, makadamia, na saa hii watu wa Manyatta na Runyenjes wanasherekea. Mambo ya muraa stroke muguka, watu wamekuja kuishika juzi tu. Tulianza vita, ndio mmesikia nikinyamaza wiki mbili iliyopita tukipigana na senator wa Meru, wakati tulikuwa natengeneza mambo ya kwenda kukuja katika masinani juu inaitwa ndio mutoe maoni yenu, ndio tuweze kuona value addition itakuwa namna gani. Ni mimi nilikuwa na hiyo BQ wakati nilipeleka, yeye ni deputy party leader, ni mkubwa yangu, alienda akaenda kando, hiyo BQ akawa ndio ako nayo. Ikawa sasa inakuwa nataka kuandika muraa. Mara ya pili mimi nikaambiwa nitatengenezewa yangu nilete katika county government ndio apitishe, ndio iwe ya county, kwa sababu tuko na numbers pale Senate. Ndio kila kitu mjadala ipite, inafaa iwe na senator 47, yeye ako peke yake. Sasa siku ya Ijumaa mimi nikachukua nyumba ya Ngothe na wengine ndio twende tukadebate mambo ya muraa stroke muguka. Hiyo saa hiyo vita ikaanza, na ndio alitoka hapa, tulikuwa twende Mombasa, mimi na yeye na senator wa Kirinyaga, ikageuka tukasikia kumbe walienda mlango ya kando wakaenda kule Mombasa na vita ikaanza. Nataka nimhakikishie watu wa Embu County, kitu inaitwa muraa stroke muguka iko katika Act of Parliament, katika Act Crop, Hiyo yote ni vitu inahusikana na mumea. Katika Embu County, pesa mkononi katika Embu, Mbeere North na Mbeere South ni Muraa stroke Muguka. Nataka nimwambie very soon, hamkuniona huku, sikutaka kuja kuongea sana, ndio niende pole pole, ndio wale watu wengine wako pale Senate kupata senator 47 si kitu ya mchezo. Madam Governor, kushukuru sana. Wewe ni chairman wa UDA ambaye tuliungana na wewe tukapeleka viongozi pale national government, tukapatiwa pesa, watu wengine wakaanza kukasirika. Kitu ya pili, wakati umefanya hivyo pia nashukuru wewe chairman ambaye uliongea na Secretary General. Wakati anaongea hiyo mambo inaenda, ndio namba ya wale watu county senator 47 wataenda kuvoti, ndio mjadala ipite. Kwa hivyo nataka kumhakikishia mwisho wa mwezi hii, mimi nikiwa senator wa Embu County, vice chairperson wa agriculture na kamiti ya agriculture na kamiti ya devolution na kamiti ya security na ya trade, tunakuja hapa Kiritiri, mtoe maoni yenu ndio iwe variation. Tutoke hapo twende Siakago, tutoke Siakago twende mpaka Ugweri, alafu ndio twende Meru, kwa sababu saa hii tunaendelea namba ile 47 senators wa kupitisha inaendelea kupanda juu. Mimi nashukuru. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie watu wa county, wa Embu County, sijasahau nyinyi, najua yote yale mlinisaidia na tutatembea barabara moja. Asante. Kwa hivyo mngoje, nitaleta senator huku ndio iwe variation na tutaenda pamoja na itakuwa pesa mkononi. Asante watu wa Embu.
Asante sana.